Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko duniani. Tuko hapa na Humphrey Polepole, ameweza kuandika barua nzito kweli kweli kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Hii barua inahusu yeye kujiuzulu nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wake kwa umma, ambako anwani hapa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu Dar es Salaam, Tanzania. Yahusu taarifa ya kujiuzulu nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Hii ameiandika leo Julai 13, 2025. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela pamoja na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu. Uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 2020 mpaka Machi 2022 na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi, Machi 2022 mpaka Aprili 2023 na Havana, Cuba, 2023 Aprili mpaka Julai 2025. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa sana uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi za kimataifa. Niliamini na nitaendelea kuamini ilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimika, kuyasimamia, kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ulionipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako. Nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante sana. Hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa ukaribu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, imani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli ya uwajibikaji wa dhati na kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliyopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya waziwazi ya kukeuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kukihuisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ng'avu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya Ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa, ni maslahi ya nani yanayopiganiwa wakati huu? Mtu, kikundi au chama, taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu, uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu, uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi ya utendaji na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti na miko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafasiri sahihi ya hatua hii. Kwa heshima kubwa, akaweka pale sahihi yake na kuandika jina lake Humphrey Polepole. Kwenye caption hapa, baada ya kuwa ameposti hiyo barua, akaja akaandika kwamba kwa imani yangu, kwa hofu ya Mungu nilionayo, kwa misingi ambayo nikuzwa au alikuwa anamaanisha kwa misingi ambayo nilikuzwa na kujifunza na kwa itikadi ambayo nimeiamini, imebidi kufanya uamuzi huu. Historia itatoa tafasiri sahihi ya uamuzi wangu. Mungu awabariki. Na hapa kwenye hashtag akaja akasema kataa wahuni. Hashtag kataa wahuni. Hiyo ndio ambayo Humphrey Polepole kamalizia kuiandika.